Ndugu zangu, amejidhihirisha, amekubali kukosa vyote kwa ajili yetu na kwa ajili ya nchi yetu. Kilichomsukuma ni nchi yake, kwa sababu aliona inakwenda zake, na kutoka kwake pengine ndio imekuwa nusra yetu, bunge lile likafa. Ndugu zangu, mnanisikiliza vizuri? Pengine kutoka kwake ndio nusra yetu, bunge likafa lile, na tunaendelea kuwa na katiba hii ya mwaka 77 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, la katiba linakuja tena. Tuanze sasa kushikamana, kuhimizana, kushemeshana. Sisi Wazanzibari ni yatima, lazima tusimame sisi wenyewe, tusimtegemee mtu, hatuna. Waambie kwamba misingi ile na misingi mema ya nchi yetu pamoja na misingi imara aliyotuachia Maalim Seif iko salama kwenye mikono ya chama cha ACT Wazalendo. Nimalizie ndugu zangu, kusisitiza kwenu kwamba hii safari imeanzwa mbali. Watu wameuliwa kwenye safari hii, wenye wana vilema kwenye safari hii, na wengine vibichi hawapo, wako nyuma yetu, na wengine wako huko. Mayatima kila miaka mitano. Tusisahau, tushikamane kwa umoja wetu, tuamini kwamba safari yetu imesimama kwenye misingi ya kheri, na kwenye kheri Mwenyezi Mungu hutia mkono wake. Tusikate tamaa kwa sababu hatuna fursa ya kukata tamaa. Tukiachia usukani nchi yetu, ndugu zangu, inakwenda. Salama ya nchi hii iko mikononi mwetu ACT Wazalendo. Hatma yetu sisi, vizazi vyetu. Maana mimi ninao watoto, na mara nyingine huwatizama wale nikasema subhanallah, hawa watakuja kuishi kwenye nchi aina gani?